Rigathi Gachagua naye aje aseme machache.
Asante sana kiongozi wetu wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto, viongozi wale wote wamefika hapa, watu ya Kaptagat, Chamgei, Chamgei, Yomune, muko sawa? Mumefurahi kiongozi wetu kufika hapa? Hata sisi tumekuja hapa kumsindikisha kiongozi wetu katika ziara yake ya maendeleo hapa katika kaunti hii yetu. Na sisi tukiwa pale, watu ya mkono wa rais wetu, kazi yetu ni kusimama na yeye wakati mambo iko mzuri, wakati mambo iko ngumu, tuna nyumbani. Mulimulea vizuri, mulimuongoza vizuri, na ni PS ambaye anasaidia rais, anasaidia serikali na anasaidia Jamhuri ya Kenya. Na PS wewe kanyagia hapo. Rais wetu, mimi najivunia kuwa naibu wako na kuwa msaidizi wako. Your Excellency, I admire your capacity and tenacity and resolve to make difficult decisions in difficult times. The hallmark of great leadership is the ability of a leader to make hard decisions. Now that will define your leadership. Ya kwamba you are able to listen to the people of Kenya and decide in your own words to shelve the Finance Bill 2024. Again, you have dissolved your cabinet, and again you took time to engage directly with the young generation. Your Excellency, that is great leadership. Na sisi tunakuunga mkono. Na rais, wewe umepata nafasi ya kipekee uunde serikali upya, utafute wanaume na wanawake wa kukusaidia kuongoza taifa letu. Wewe rais ni kiongozi shupavu, na wale tuko chini yako pahali tumekuangusha utusamehe, lakini umepata nafasi nzuri ya kutafuta patriotic, competent men and women to assist you in the management of the affairs of this great nation, to come up with a good team to help you in the economic transformation of our republic. Na rais, usikuwe na haraka, take your time so that you get it right and right. Mimi na Musalia na ma-PS tuko pale kukusaidia wewe ukiendelea kuangalia. Mnataka rais aangalie asiangalie? Rais aangalie, angalie vizuri. Because your leadership will be very successful. Wewe rais tulikuchagua kwa sababu tunakuamini. Tunajua uongozi wako. All that is remaining now, because you have shown pragmatism, is to put a good team in place and the rest will flow automatically. Na kwa hivyo rais, pia tuseme, in the decisions you have made, Your Excellency, you have exhibited a lot of humility as president, as commander-in-chief of the armed forces, to say that you have listened to the people of Kenya. That is great humility. Tunataka kuomba the rest of us of Kenya. Sisi tungetaka wale tutapatiwa nafasi tuongeleshe Wakenya kwa heshima, tuwanyenyekee Wakenya kwa sababu ndio wametuajiri kazi. Wakenya ndio matajiri wetu, nyinyi ndio mlituandika kazi, kweli ama uongo? Kwa hivyo sisi lazima tuheshimu nyinyi. And the president has submitted to the will of the people of Kenya, and that is great leadership. So the rest of us zote tunyenyekee Wakenya, tuwaongeleshe kwa heshima, na sisi zote tumsaidie rais wetu. And Your Excellency, let me confirm for the avoidance of doubt, from your principal assistant all the way down, our commitment and resolve is to make sure President William Ruto succeeds.
Wewe usipofaulu hata sisi zote tumeanguka. Kwa hivyo sisi tutajitolea muhanga tukusaidie kwa dhati mpaka programu zote zako zile uliwahidia watu wa Kenya zifaulu, na mimi kuongoza taifa letu kwa ile njia ambayo inafaa na watu wa Kenya wakuje kufurahia. Tumeelewana watu ya hapa Kaptagat? Tumeelewana? Tuendelee kumshikilia rais wetu. Kwa hivyo ningetaka sasa kuuliza kwa heshima zote tusimame.